Sababu tumeongea amekataa, mbona nisijitoe uhai? Na ujue hata nikijitoa uhai hata utaona nini, msichana wangu atakuwa ameenda huko kwa wazungu. Na wewe nini zote spidi zote zangu na hasira zangu, hata utakana huyo bibi yako.
Hapana mamu, isifike hapo.
Hata sioni ukikana huyo bibi yangu, ile bibi yako.
Isifike pale, isifike pale.
Naona ikifika.
Naomba
Documents ndio hii.
Unajua huyu kijana ako na kiburi sana. Mimi naona hivi. Huyu kijana kama ataleta hizo stakabadhi, afadhali nijinyonge nitoke dunia hii.
bro.
Ma'am.
Wewe bwana yako ako wapi?
Unataka kujua mali bwanangu yuko? Unahusika na nini kwa bwanangu?
Bwana yako yuko wapi? Sasa wewe umeharibu kwako, pia unataka kuharibia msichana wako.
Si hata ni maribu kwangu. Hata bwanangu alikuwa na hizo ujinga uko nazo, unaona?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Sisi tumejaribu kuongelesha, umekataa kabisa. Mami, huyu jamaa huyu kijana wako bado ni wako.
Naam. Na hii tabia yake yote bado ni wangu.
Bado ni wako.
Mimi nilikuwa naona uhusiano iishi, uhusiano inaisha. Imagine inaisha. Uhusiano inaisha.
So tumejaribu kumwongelesha, he is not willing to.
Kwanza ilikuwa Mela namalize mwezi mmoja naenda kumtoa kwa nyumba sasa hivi arudi Amerika. Huyu abaki hivi na huyo bibi yake, hata sitaki ndoa yao iendelee. Wawachane. Kwani Mela na nini amechomwa na welding kwa kifua yake? Mela na amechomwa na welding kwako?
Mama ngoja.
Amechomwa na welding kwako? Ningoje nini? Ngoja ngoja umiza matumbo. Ningoje nini?
Aha, endelea.
Umejua vile naumwa matumbo wewe? Mela hajachomwa kwako na welding.
Sasa kuna mahali nafikanga mam, miaka tunaweka kando.
Yeah. Miaka yako ama yangu?
Miaka tunaweka. Si watu sasa sisi sasa hata mimi ni mtu mzima sasa as we talk. Wewe bwana yako ako wapi?
Unataka kujua mali bwanangu yuko? Unahusika na nini kwa bwanangu?
Bwana yako yuko wapi? Sasa wewe umeharibu kwako, pia unataka kuharibia msichana wako.
Si hata ni maribu kwangu. Hata bwanangu alikuwa na hizo ujinga uko nazo, unaona? Bwanangu pia alikuwa na ujinga. Mimi mwenyewe nimefundisha Melan, unaona?
Sasa hapo huwezi kuja kuharibu kwako kuja uniharibie kwangu pia.
Hakuna, sikiza. Kumbe wanaume walizaliwa na mama mmoja. Na hiyo kisemo huwa inasemwa kila mahali.
Mama,
Mzee wangu pia alikuwa ananisumbua vile unanisumbua, vile unasumbua msichana wangu.
fenye utafanya ile kitu utafanya, utaenda utulie kwako.
Nani?
Uniachie mambo yangu na kwangu nitafanya.
Sitawacha Melan anarudi Amerika.
Hadi nasema hadi aende akuje na mzungu.
Atakuja na mzungu, upende usipende.
Ataishi mzungu ataishi wapi?
Na mtoto.
Mzungu Kisii ataishi wapi?
Nani? Melan anaenda kurudi na mzungu.
Hiyo make sense.
Kama atarudi na mzungu atarudi na mimba.
Wewe mama, fenye utafanya we rudi uende ukae kwako na maisha yangu na Melanie waje kutuingilia.
Atarudi na mimba ya mzungu. Na kuambia kumbe wanaume ni wale wale.
Na nani alisema anataka kutoka? Kwa hiyo wewe unampatia maneno ndio atoke.
Punda ni yule yule, punda ni yule yule.
Hii mambo yote kumbe wewe ndio umekuwa na trigger.
Hata umpeleke harusini umvishe umwambie vaa hii suti usionekane nimeandamana na punda. Ikifika saa yake ya kilio baada atalia. Wewe ni punda kama tu ule mzee wangu.
Mkubwa.
Tabia yenu ni moja.
Sasa hii maneno mahali imefika sasa it makes sense.
Mnafanana. I make sense.
Muache mimi niende nisolve mambo ya kwangu ama namna gani?
Ati mambo ya kwako. Na nani na Melan wangu ama?
So wewe ndio unatia chumvi pale ndio Melanie aniache, sio?
Si ati natia chumvi. Yaani wewe mwenyewe hujajionea makosa. Nyali aone kundule.
Mkubwa, naomba kujiexcuse.
Nyani aone kundule. Uoni kama makosa yako wewe?
Sijaribu kuamua kwenye kikao sababu ni mamako.
Kwa sababu sasa hii story sasa
Hii kitu ikienda mbele, unajua yeye tena ndo anaweza kuhurumia.
Atisikia huyu. Mimi sione nikimhurumia.
Utamhitaji?
Unaona vile ako na kiburi. Ati ananiuliza ati bwanangu ako wapi? Bwanangu sasa alikuwa na tabia kama hizo zako.
mimi simjui.
Na singeweza kumspare.
Na sina tabia mbaya yote.
Nilimuonyesha njia, nilimuonyesha njia. Nilimwambia hizo jinga zake pia apeleke huko. Jinsi pia umechukua hizo jinga ukapeleka kwa
Sasa hivyo ndio nataka kufanyia msichana wako afanye hivyo.
Ndio nakuambia itakuwa ni hivi tu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Unasikia? Sitavumilia msichana wangu apitie ile mambo nilipitia. Unasikia? Utarudisha hizo vitu upende usipende. Wewe ni baba nyuki atakuweza wewe.
Hakuna kitu narudisha.
Ati hebu sikia.
Hii mali nimetafuta mimi na Melanie. Pesa yake iko pale, pesa yangu iko pale. Kwa nini mnaegemea?
Yako ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Kwa nini unaegemea kwake na kwangu huoni?
Kazi gani ulikuwa unafanya? Kama si kuzurura zurura, ulikuwa unazurura zurura kila wakati. Ulikuwa unafanya kazi gani wewe?
Hiyo kusurura ndio pesa mama.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Si ulikuwa unazunguka zunguka na wasichana kila mara, umepita na msichana, mara msichana amevaa mini, mbele yangu hata una adabu wewe.
Hiyo kusurura ndio pesa.
Kazi gani ulikuwa unafanya? Kama si hizi pesa za Melan ulikuwa unakula nao wasichana wako?
Mama huwezi elewa.
Hakuna, ni mali ya msichana wangu nimejengea nyumba. Mimi usitanichezea wewe. Dawa ya moto ni moto na utaizima wewe.
Ah, sawa.
Sioni ukizima.
Na usiingilie maisha yangu na bwanangu. Bwanangu pia alikuwa kama wewe.
Na kwa nini unaingilia maisha yangu na mke wangu?
Sababu Mela ni msichana wangu, naona. Mela ni msichana wangu, ametoka tumbo yangu, naona.
So kwa hivyo wewe ndio unamtafutia mzungu ama anatafutia yeye mwenyewe?
Naumwa. Nakwambia atapata mzungu. Kwanza juzi aliniambia kuna wazungu anamtamani sana. Nikamwambia sababu sijaona kosa, usiende kwa wazungu. Lakini vile umeonyesha ujinga, Mela anaolewa na mzungu. Tena ni wangapi? Ni watano. Nitamwambia chague moja.
Hii ni mambo ikiwa ikienda chini ya maji kama mimi sijui.
Nikwambie itakuuma. Tena Mjerumani, unaona Mjerumani?
Hizi niuma. Iwezi niuma.
Mjerumani wanafanya naye ndiye anamtaka.
Kwa hivyo mimi ndio sipata mzungu.
Tena kijana mhandisi sana. Wewe utapata wapi mzungu hapa? Hapa nchini kwetu utapata mzungu wapi?
Naomba kwenye excuse. Hii mambo
Bro, ongea kwanza na madhe vizuri.
Mimi siongei na huyu mtu wa kiburi huyu.
Hii mambo hapana.
Huyu mtu wa kiburi niseme naye nini?
Mama akikasirika unampa sikio kwanza.
Aende kwake.
Hayo ndio maumbile kamili ya mwanaume halisi. Mama akikasirika unampa sikio, unamwacha anaongea, hasira inazidi, alafu itarudi chini. Alafu unamuongelesha kama mamako mzazi na unamuonyesha ama unamuongelesha kwa nidhamu kabisa, umwambie mama, hapa nimekosea, nimekubali nirudishe vitu za zile document ziko kwa jina langu. Melanie hakusema ya kwamba alikuwa anaenda kuzibadilisha, yeye anataka kuona documents.
Imagine. Yeye hata ana issue ati na ziko kwa jina gani?
Maisha iendelee. Na kama kweli ulikuwa na bibi, you can sit down you guys, mzungumze, eh? Muongee na Melan. Melan si ndo tuseme bibi mkubwa, anaweza kusikiza kubali bibi wa pili. Si mambo ya kwanza kubishana na mama mzazi hapa. Unaona sasa umeongeleshana vibaya, you've gone to an extra mile mpaka unamwambia kuhusu your father in law.
Na sioni msichana wangu akikubali, sikubali msichana wangu aolewe bibi wa pili. Kwani mimi nilikuwa bibi ya pili? Msichana wangu aolewe bibi wa pili.
Bro, can you think about it? Me, I thought you were to play safe. Uongelesha mama vizuri. Unajua wanawake ni hivyo. Hata mamangu akikasirika nyumbani bro.
Sasa akishaanza kunitajia mambo ya mzungu.
Director, nimedanganya? Mamangu akikasirika nyumbani pia mimi ananiekelea.
Sasa ingekuwa
Sasa
Unajua
umejiweka, jiweke kwa position yangu.
mambo ya mzungu ninakuuma na
Ushaambiwa already anatafuta mzungu.
mambo ya mzungu
hii
Mambo gani?
inakuuma.
ni hasira bro.
Lakini kumbuka ni hasira na
Hii ni hasira.
Sasa
Mambo ya mzungu ikuumi.
kumbuka
mimi ni binadamu mimi.
Eh?
Mimi si binadamu.
bro, kuna kitu moja hapa.
Yaani mambo ya mzungu ninakuuma na mambo ya bibi yako huyo umeoa haiumi msichana wangu Melan.
Jamani.
Nani amesema simpendi? Hata Melanie mwenyewe anajua ile mapenzi ninaye kwake ni mingi sana, ni hali ya juu.
Hata kama unampenda, lakini ukimpenda mbona ulileta huyo msichana? Umpende.
Bro, unajua hii scenario yote wewe ndio umejiweka hapa.
Unajua uweze nidanganya wewe, mtu mmoja utagawa mapenzi kwa watu wawili. Wanaume hivyo ndio vile mnadanganya wasichana hapa nchini. Eh? Ulimwengu mzima. Wewe mtu mmoja utagawaje mapenzi? Eh? Wachana na msichana wangu aenda patane na mzungu wewe.
Hii mapenzi ishagawa kutoka kitambo.
Ati kutoka kitambo.
Kutoka kitambo. Solomon amekuwa na wanawake laini mzima.
Sasa wewe ni Solomon.
Na wote walisikizana.
Wewe ni Solomon.
Sasa kwa
Acha tuingie kwa
Wakati
nini kuja unitishia na
Biblia kidogo.
wa Solomon ni wakati wa sasa.
mambo ya mzungu kidogo hapa?
Wakati wa Solomon ni wakati wa sasa. Eh?
Wah,
Ama wewe ndio Solomon sasa?
Muda ni ule ule.
Kwa hivyo wewe ndio Solomon.
Ni usiku na mchana ndio nafanya tofauti.
Wewe ndio Solomon. Wewe ndio Solomon. Hata naniingilia kwa mambo ya Biblia ati yeye ndio Solomon. Ama Solomon ndiye alikuwa babu yako, ndio sasa ukarithi kwa kwake. Ndio sababu hiyo unataka kupanga wanawake.
Sasa nitajuaje?
Solomon alikuwa babu wako.
Nitajuaje hiyo?
Alikuwa babu wako ama anko yako.
Nitajuaje?
Sasa wewe ndio umerithi kwa kwake, unataka kupangisha nini wasichana nyuma ya msichana wangu. Nimekataa katakata vile nilikuwa bibi mmoja msichana wangu. Hakuna kuolewa tena na mwingine nyuma yake. Hakuna. Nimekataa. Msichana wangu ni mwanajeshi, ashapata mjeshi mwenzake kule Mjerumani.
Tumpe mama dakika kidogo apumzike.
wah.
Na hasira iende chini. Tafadhali.
Kumpa unamaanisha vipi?
Lakini bro hapo
Tumpe time.
Unajua wanasema ya kwamba jambo ambalo linajadiliwa linaleta suluhisho.
hujaongea fiti.
Unaelewa? Sasa wewe kama hamtaki tujadili mambo kama haya, tutafute suluhisho.
Ningeomba tumpe time kidogo. Apumzike. Hasira iende chini tuweze kuongea.
Okay.
But unajua kama hii pesa yenye mnaongea nayo kama tu ndio mtakuwa mnaongea nayo.
Unajua shida ni mama yupo hapa, wewe uko hapa.
Sababu kitu ya kwanza mama hawezi elewana.
Mama yupo hapa.
Yeah.
Yani you are just trying to exchange words with your mother-in-law.
Hiyo ndio nasema let's take a break.
That's not fine, bro. So, where the
Hana heshima huyu, hana
Tumpe.
problem?
heshima.
Shida iko wapi? Ni hela utaki kupeana, ni document ama ni nini?
Sijajua kiini yote ya kupeana document ama hela ni nini.
The only thing alikuwa anataka hakikisha ya kwamba je,
Kwa sababu hii ni mali yetu si wawili.
Bana.
Na sijakataa.
document zipo ama hela ulizikula?
Ni msichana wangu aliniambia, msichana wangu aliniambia alikuwa anataka kuni surprise.
Hii ni mali yetu tukiwa wawili. Na kutoka the start nimesema hakuna pesa imepotea.
Haikuwa ni mali yenyu. Ilikuwa ni surprise yangu hiyo.
Project, documents ziko.
Hiyo project ilikuwa ni yangu, ilikuwa ni mimi nafanyiwa, ilikuwa ni mimi nafanyiwa.
Lakini kiini hii yote ya kusukuma, nirudishe pesa.
Bro, niulize swali, wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize tu swali moja.
Utarudisha ukiumwa wewe.
Ni kitu gani hiyo unaona ikiwa ungumu ya time yenye umekuja hapo kuja tu na hizo documents? Useme Brighton documents hizi, Melanie documents hizi. Si ziko kwa jina yako?
Na wapatia document na nia gani?
Si ndio?
Huyu nitamwenda kwa ofisi ya nini?
Unajua Melanie yeye anataka kuconfirm. Ziko ama haziko.
Ofisi ya Tume ya Haki na Amani ndio nitaenda kwao.
Unajua kama hakuna documents inamaanisha hakuna project iko hapo. Tunaweza toka hapo ende tuonyeshe project, tuambie hii nyumba ni yangu, hii nyumba ni yangu.
Nitaenda kwa ofisi ya Tume ya Haki na Amani. Si ndio? Lakini hata kuna haja aonyeshe, ataenda kutuonyesha jina ya mtu, ataenda kutuonyesha we nini?
Kumbe saa hiyo umelipa watu.
Wangapi wanaonyeshanga project za wengine? Anapiga kwa picha anaonyesha.
Nisikie hata mimi nashuku the same thing.
Mimi nataka stakabadhi, asituonyeshe, atatuonyesha mtu.
Sasa imetoka kwa documents.
Si wanaonyesha nanga ya watu.
Kweli?
Sababu hapo kwa documents hapo,
Mimi nataka stakabadhi.
Bora document nimeonyesha ziko pale.
kwa nini usikuje nazo?
Nia ni gani ya kupeana documents na project ziko pale?
Aya, nia ni gani ya tutoke hapo ende kutuonyesha vitu zenye hatujui kama ni zako bro?
Hata ni za wenyewe.
Utoke hapa uende tuambie, utoke hapa uende uongee na nini site nini uambie kuna watu nitakuja nao hapa, nikikuja mseme hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu.
Umejuaje kama ni za anko yako? Mseme hivi nitawapatia kitu pesa fulani.
Tutajua aje? The same tu unaona hakuna haja ya documents pia the same tunaona tu hakuna haja tutoke hapa tuende kutembelea site za watu. Tutajuaje ni yako? Hakuna pahali tutajua ati hii ni ya Caslex, tutajua aje?
Sasa mi kitu nitafanya kwa huyu kijana, unajua huyu kijana ako na kiburi sana.
Msichana ni yake anataka documents. Documents ndio hii.
Mimi ninaona hivi. Huyu kijana kama ataleta hizo stakabadhi, afadhali nijinyonge nitoke dunia hii.
Bro.
Hiyo tu. Afadhali nijinyonge nijitoe uhai.
Mam, na usianze kusema hivyo.
You messing up, bro.
Juu hata nikiona Melanie wangu nitasikia kumuua.
Mam, usianze kusema hivyo.
Niko na hasira sana na Melanie wangu. Afadhali nijinyonge nitoke dunia hii.
Mam, usianze kusema hivyo.
Sababu ya huyu kijana tu huyu mwenye kiburi huyu.
Bro. That's what you want.
Mambo alete hiyo stakabadhi ama nimuondoke duniani.
Hivyo ndo unahitaji.
Na damu nini yangu imfuate, hizo spirit zangu za kujinyonga zimfuate. Uone kama utakula hiyo mali.
Bro, hii ni documents tu wanataka, hakuna kitu ingine. Hakuna haja ianze kufika hapo mpaka place unaona mama mzima ameanza kuongelea story na kujinyonga bro. Documents tu mam, documents ndio hii eh.
Okay.
Bro, please. Ongea na mama mzazi hapa bro. Maneno hayo ni mazito.
Kwanza hapo kwa kujinyonga.
Hebu ongea naye.
Sababu tumeongea amekataa, mbona nisijitoe uhai? Na ujue hata nikijitoa uhai hata utaona nini msichana wangu atakuwa ameenda huko kwa wazungu. Na wewe nini zote spirit zote zangu na hasira zangu hata utakana huyo bibi yako.
Hapana, mamu isifike hapo.
Hata sioni ukikana huyo bibi yangu, ile bibi yako.
Isifike pale, isifike pale.
Naona ikifika.
Naomba mtupatie dakika kidogo tuongee na mama.
Okay, no problem. Kama umeamua hivyo, that is a very nice decision.
Mama, habari. Naomba uende chini tuongee tafadhali. Nakusihi.
Sawa.
Ananyenyekea.
Sawa, nimerudi chini sasa tuongee.
Kwanza naomba msamaha and I'm sorry for hiyo mambo nimeongea. Ilikuwa hasira. Mimi ni binadamu. Kuna mambo mawili umeongea ikanikwaza, hasira ikapanda. Lakini naomba yote unisamehe.
Sawa, nimekusamea lakini stakabadhi bado nazitaka.
Kwa ile miaka mamu umenijua mimi na Melanie, unanijua vizuri. Hujajua ubaya wangu wowote.
Si hata mimi ndio nashindwa kwa nini sasa ubaya yako ndio nionyeshe saizi? Na nilikujua kama kijana mzuri sana.
So umeongea mambo ya mazito sana. Na mama nakurespect. Wewe ni mama wetu na tunakujua kwa uzuri kabisa. So mambo na documents nitaleta.
Sawa.
Nitaleta.
Nikupatie muda, utaleta kesho ama?
Kesho masaa ya saa 6 pale. Kwa sababu asubuhi niko na shughuli kidogo, by saa 6 nikuwa nimerudi.
Sawa, hiyo ndio inanisumbua.
Samahani.
Hata ungesema kitambo hii mambo ingekuwa ishaisha. Sawa, kama utaleta ni sawa.
Samahani. Mama, nimekupata already ukiwa umeshawaka moto kabisa.
Sababu nilikuwa nimesikia hiyo maneno hapo awali, ndio sababu.
Na ulikuwa umeambiwa mambo mengi kama si huko. Na sijamuona na Melanie nilikuwa nafikiria nampata hapa na sijampata.
Lazima niambie, si nimekwambia mtu aweza kukunyima chakula lakini story ya kunyimi.
Ni kweli.
Nilipata story.
Yeah.
Kwa watu tofauti tofauti.
Mama, unanijua kwa uzuri kabisa. Na sijasema mali yoyote imeenda mahali imepotea. Naomba hizo fikira mbaya ambayo umeweka kwa akili uzitoe tu.
Sawa, ukishazileta kesho nitazitoa.
Kwa unyenyekevu uzitoe tu. Uzitoe.
Nikipata tu stakabadhi hivi, sitakuwa na mambo na hata hasira zitakuwa zimeisha.
Juu hata mimi sijajua kama umetoka all the way kutoka Kisii kuja hapa.
Nimetoka huko.
Nimekuwa surprised kukuona hapa.
Nimetoka huko sababu ya msichana wangu.
Najua nampenda. Na ile upendo umetuonyesha najua kwake ni mingi sana hata kama si yuko pale.
Umefanya nimeongea.
Najua nimefanya makosa.
Nimeshindwa, ningejua hata singeolewa Kisii.
Najua nimefanya makosa lakini kama
Nimesema mimi ni Mjaluo na ningejua nitazaa ule mtoto atanifanyia hivi tena hata singeolea Kisii. Unajua babake ni Mkisii. Mimi ni Mjaluo. Mimi natoka Siaya.
Najua.
Yeah.
Sasa
Naona nimetembea huko mpaka huko. Nimetoka Kisii mpaka huko.
Sasa najua nimefanya makosa. Na makosa yote najua umeambiwa kila kitu.
Nimeshaambiwa.
Lakini mam, kwa hiyo miaka yote 6. Kusema kweli nilishindwa kuvumilia. Na niliona siwezi ambia mtu yeyote.
Unajua kijana wangu mahali ulikosea.
Na hiyo kosa nilikosa.
Kijana wangu, unaona kijana wangu mahali ulikosea ni kuonyesha hadharani. Unaona? Nimejua vijana huwa wanacheza nje, lakini ungecheza chini ya maji hata nikose kujua, lakini wewe unaoa, unazalisha msichana, ndio kwa ile hali ya mapenzi mimba inaweza tokea, lakini yako sasa umeanika hadharani. Unaona?
Sasa
Hata umesema huwezi vumilia, si ungecheza hata chini ya maji.
Melanie kukuja kwake.
Na ucheze kimpango, msichana wangu asijue.
Sikujua ile
Na ugonjwa pia usipate, umejua namaanisha nini?
Si ule
Lakini wewe vile nakuona mpaka umezalisha, nimejuaje kama msichana hata ni mgonjwa? Pengine hata tayari ushapata ugonjwa, Melan wangu pia utampatia ugonjwa. Unaona?
Hapana, I'm safe ma'am. I'm very safe. Kwa sababu Melanie nampenda sana. Ile kitu nilifanya Melanie, ile wakati
Kwa hivyo huyu hata umemuoa, umejipima naye.
Ule wakati Kila kitu ni safi, kila kitu ni safi ma'am.
Umejipima, ulijua hali yake. Kwa hivyo nisikuwe na wasiwasi ya kwamba msichana wangu huenda ka
Hapana.
Sawa.
Ile kitu nilifanya nikapatikana hivi hadharani nasema nimejianika. Wakati Melanie tulikuwa tumeagiria na kuja, alikuja kabla kwa wakati.
Alikuja kabla aje?
Wakati alikuwa tumeagiria na kuja, alikuja kabla hiyo tarehe ifike.
Melan.
Akakuja kabla wakati alikuwa ameniambia.
Ndiye akakukuta nini?
Na sikujua kama kuna kitu kama hiyo uchunguzi.
Na si ndio, hiyo ndio nzuri.
Na mimi na nimeshakubali mama.
Unaona ndio nzuri. Kwa hivyo ulikuwa unataka kuambie ndio sasa utoe huyu msichana usinini.
Nishakubali. Obviously kama mimi ni mwanadamu.
Hivyo ndio vile mnapatikana.
Na obviously angeniambia ni kesho angepata kitu.
Ungetoa huyu msichana.
Nikiwa safi. Angepata nikiwa kijana msafi kabisa. Penye ananijua.
Sasa hiyo ndio alikuweza nayo.
Na hapo nilikubali, na nilikubali.
Sababu vile amekuja hivyo, unaona vile amekuja hivyo ndio nzuri. Angekuwa amekuambia hatungejua hii mambo.
Na hivyo nimekubali. Na ndio maana naomba msamaha wa kila kosa yote.
Sasa nimekukosea, nimekusamehea, lakini kesho wanasema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Kwa hivyo usirudie. Na kesho asubuhi niletee stakabadhi.
Haya. Sawa.